Babacar Sarr.
Babacar Sarr.
Babacar Sarr anasema bwana, ile ni mashine, yani Sadio Mane.
Na wamepewa neno kutoka kwa na Sadio Mane. Ila Ahmedi.
Na anakwambia huyo bwana yani amekuja kukata kiu ya wanasimba.
E bwana.
Alafu akaenda mbali sasa Ahmed akaipanga ile lineup ya Simba ile, akasema hapa nimeweka huyu hapa Babacar Sarr hapa, wewe bwana wewe. Ah! Bwana wewe. Nakwambia yani litakufa jitu siku hiyo, sio kawaida.
Du. Yani hicho kiungo cha Simba yani. Nafikiri pia kwa Simba kwenye usajili huu kuna baadhi ya vitu inawezekana wakawa wameviangalia kwa umakini sana. Kwanza sifa za mchezaji mwenyewe. Hii ni position ambayo Simba inawasumbua kwa muda mrefu sana. Kupata typical defensive midfielder, mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kuilinda back four yao.
Ndio.
Wanahitaji mchezaji wa namna hiyo. Nafikiri mchezaji wa mwisho kuwa naye ilikuwa ni Tadeo Lwanga, mchezaji kutoka Uganda. Toka aondoke yule, kuna viungo wengi sana wamekuja hapo, lakini hawajaweza kuifanya hiyo kazi vizuri. Amekuja Ismail Sawadogo huyo, amekuja kina Nasor Kapama hawa, amekuja kina Akpan, wote hawajaweza kutibu hilo tatizo la kuwa na kiungo ambaye mwenye uwezo mzuri sana wa kuzuia. Nafikiri hilo sifa za huyo kiungo zinatakiwa wawe wameziangalia kwa umakini sana, kwa aina ya viungo ambao walikuwa nao Simba wengi wanafanana kisifa. Wanao box to box wengi. Yupo Kanute anaweza kufanya hiyo kazi vizuri, lakini yupo pia Mzamiru Yasin ni box to box midfielder mzuri sana. Ngoma pia ni mchezaji fulani hivi ambaye anaenjoy kuichezesha timu kuanzia nyuma, lakini kusaidia sana kwenye ulinzi saa nyingine inakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo wanahitaji yule typical defensive midfielder. Wakimpata huyo atakuja kuleta balance nzuri sana ya timu. Kwa ajili kama una kiungo mzuri ambaye anaweza kuilinda back four, alafu pembeni yake una box to box, yeye anakuwa anafanya kazi ya kurun kwenda mbele kusaidia mashambulizi, alafu anarudi pia nyuma kusaidia ulinzi. Alafu pembeni pia una Ngoma deploying playmaking, anaichezesha timu kuanzia nyuma. Yeye hatembei sana, anacheza kwa principle, wakati gani anatakiwa awe wapi, wakati gani anatakiwa apige pasi ya namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni midfield ambayo imebalance. Una kiungo mzuiaji, una deep midfielder anaichezesha timu kuanzia nyuma, alafu una box to box ambaye anafanya run kwenda mbele na kurudi nyuma. Lakini kama atakuwa hana sifa hizo, manake utakuwa unaleta kiungo ambaye tayari ulikuwa nao. Kwa hiyo hata ile balance ya timu pia inaendelea kukosekana. Kwa hiyo naamini kama kuna vitu ambavyo Simba anatakiwa wawe wameviangalia kwa umakini sana kwenye huu usajili wa huyu kiungo mpya, ni sifa za mchezaji mwenyewe ziwe haziingiliani na hawa viungo ambao waliokuwepo nao, ili ipatikane balance kwenye eneo la midfield. Lakini kama atakuwa anachokifanya yeye kinafanana na Mzamiru Yasini na Kanute, itakuwa ni kama hakuna maana tena ya huo usajili. Maanake unafanya usajili kwa mchezaji ambaye kwa sifa zake unao tayari hao wachezaji wawili. Kwa hiyo sifa za kiungo mwenyewe zinatakiwa ziwe wameziangalia kwa umakini sana. Kiungo ambaye wanamhitaji ni typical defensive midfielder.
Kiungo anayemhitaji ni typical defensive midfielder.
Sports Arena.